Wale wote ambao walikuwa wamejiandikisha kwa ajili ya ubatizo, kufungua Ufunuo wa Yohana 20:12. Ufunuo wa Yohana, kwa sababu niliambiwa niwasomee. Uchambuzi mtachambua wenyewe, mkishikanisha pamoja na hiyo ingine tumeshaitaja. Haleluya. Ufunuo wa Yohana. Haya, naona mtu anafungua kitabu cha Yohana. Naona mtu anafungua kitabu cha Yohana. Ufunuo wa Yohana ni kitabu gani? Revelation. Hallelujah. Chapter 20 verse 12. Chapter 20 verse 12. Na maandiko ikasema kwa Kidhogo, "And I saw the dead, small and great, stand before God, and the books were opened. And then another book was opened, which is the book of life. And the dead were judged out of those things which were written in the books, according to their works." Hallelujah. There are some things ambayo ukisoma kwa Biblia inakuwa so much terrifying. Hallelujah. Inakuwa so much terrifying. Kwa nini nilikuwa nachambua hiyo maandiko ambayo inasema ya kwamba wengine wataenda na wakaambiwa, wengine na mwingine akaenda na akaambiwa? Bwana asifiwe. Kwa sababu mimi the first time nilisoma hiyo andiko ilinitisha sana. Ilinitisha sana sana. Ilinitisha sana. Na nikawa najaribu kuchambua na kuangalia. In fact, ukiona mtu akifanya kazi ya Mungu na ulegevu na mchezo mwingi, huwa namhurumia sana. Huwa namhurumia sana. Namhurumia sana. Kwa sababu maandiko inaposema ataenda, na anapomalizia kusema na mwingine ataenda, asema ati nilitoa mapepo. Naambiwa ondoka, sikujui. Kama hiyo haikutishi, uko na kasoro. Bwana asifiwe. Kama hiyo haikubadilishi msimamo wako katika kumtumikia Mungu na katika wokovu wako, uko na kasoro kubwa. Praise the Lord. Hallelujah. So, nilipopewa hii maandiko, hebu tusome kwa pamoja. 1, 2, 3, go. Iko ni hatuna Biblia. Revelation chapter 20 verse 12. 1, 2, 3, go. Maandiko inasema, Bwana asifiwe, nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu. Bwana asifiwe. Amen. Nani ameelewa hiyo andiko? Nani amelielewa hilo andiko? Kuna vitabu vingi vilifunguliwa, na baada ya kufunguliwa hivyo vitabu vingi, kukafunguliwa tena kitabu kimoja ambayo tukaambiwa ndicho kitabu cha uzima.
Nao hao wafu walihukumiwa kulingana na yale yaliyokuwa yameandikwa katika vile vitabu. Sio hiki kitabu. Kuna vitabu na kuna kitabu. Kitabu ni cha uzima ambaye kimeandikwa tu majina ya wale wataurithi ufalme wa mbingu, na vitabu vimeandikwa majina ya kila mtu, na watahukumiwa kulingana na yale yameandikwa katika vile vitabu. Praise the Lord. Amen. Matendo yetu. Bwana asifiwe. Matendo, matamshi yetu, hata hisia zetu, hata mawazo yetu. Kwa sababu maandiko yanasema tunatenda dhambi kwa kunena, kusikia, kuona, kutenda na kuwaza. Hata kuwaza mawazo yako. Mawazo yako yanaandikwa kwa vitabu. Hisia zako zinaandikwa kwa vitabu, na ndio vitatumika kuhukumu. Bwana asifiwe. Na ndio vitatumika kufanya nini? Na ndiposa unasikia yale maandiko mengine ya kwanza inasema nini? Mwingine hataenda na aseme hivi na ambiwe ondoka sikujui. Kwa sababu hisia, mawazo, matendo, matamshi yamemhukumu. Praise the Lord. Hallelujah. Sianze safari ya kujisafisha. Hebu salimia mwenzako mwambie anza safari ya kujisafisha. Kwa sababu Yesu yuaje. Kwa sababu Yesu, na hata kama hakuji kesho ama kesho kutwa, haujui utakufa lini. Halo? Ama kuna mwenye ameshajua anakufa lini? Kunaye? Hiyo ni fumbo, Mungu mwenyewe ndiye anajua. Kufa ukiwa mtakatifu. Halo? Kufa ukiwa? Mwache hizi stories za kujichanganya hapa. Haleluya. Amen. Ushida hapa hivi ukihudumiwa kila wakati, rudia Mungu. Fanya nini? Hiyo ndio kazi tutapewa Roho Mtakatifu afanye. Sawa. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Luka 2:14. Luka 14. Luka 2:14. Hallelujah. Luke chapter 2 verse 14. Luke chapter 2 verse 14. Nataka tu kusoma hiyo andiko kwa ufupi sana. Tutasoma mpaka around verse 20, mpaka verse 20. Glory to God in the highest heaven and peace on earth to those with whom God is pleased. Verse 15. When the angels had returned to heaven, the shepherds said to each other, "Let us go to Bethlehem, let us see this thing that has happened, which the Lord has told us about." Verse 16, they hurried to the village and found Mary and Joseph, and there was the baby lying in the manger. 17, after seeing him, the shepherds told everyone what had happened and what the angel had said to them about this child. All who heard the shepherd's story were astonished, but Mary kept all these things in her heart and thought about them often.
The shepherds went back to their flocks, glorifying and praising God for all they had heard and seen. It was just as the angel has told them. Nani ako na Kiswahili atusomee?
Luka Mtakatifu mlango wa 2 aya ya 14.
Aha.
Atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia.
Bwana asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. Bwana asifiwe. Mungu anatutakia amani. Haleluya. Amen. Mungu anatutakia amani na anatutakia utukufu. Haleluya. Aha. Verse 15.
Nasema ikawa malaika hao walipoondoka kwenda zao mbinguni, wale wachungaji walioambiana, haya na twendeni mpaka Bethlehemu tukalione hilo lililofanyika alilotujulisha Bwana.
Naye baada ya hayo kuna ujumbe ambaye ilikuwa imepeanwa. Bwana asifiwe. Na maandiko inasema ya kwamba na malaika waliporejea wale wachungaji, malaika waliporejea kwenda zao mbinguni, wale wachungaji waliambiana mmoja kwa mwingine, haya twende hadi Bethlehemu. Bwana asifiwe. Haleluya. Twende hadi Bethlehemu kisha tukaweze kuyashuhudia. Praise the Lord. Amen. Tukaweze kuona na kushuhudia hilo lililofanyika alilotujulisha Bwana. Amen. Kuna wakati mwingi ambapo Bwana anatujulisha lakini tunakosa kuchukua hatua ya kuiendea. Amen. Baraka zako unanenewa na Bwana na unakosa kuiendea. Unakosa kufunga safari ya kupiga hatua ya kuisongea, ya kuifikia na kuweza kushuhudia na kuweza hata kunyakua. Bwana asifiwe. Haleluya. Salimia mwenzako mwambie inakugharimu kuchukua hatua. Inakugharimu kuchukua hatua. Haleluya. Wachungaji walichukua hatua ya kwenda mpaka Bethlehemu. Wakati mwingi tuko na excuses. Haleluya. Vijisababu yanatufanya tusifike, yanatufanya tusikuje kanisa, yanatufanya tusiende crusade, yanatufanya tusiende kesha, yanatufanya tusihubirie wale wengine. Unajua kuna mtu ambaye ana kijisababu ambaye hata jirani wake next door hawezi akamwambia kuhusu Yesu. Haleluya. Praise the Lord. Lakini hawa wachungaji hawakuwa na kijisababu, walisema haya, twende tukashuhudie, tukaone hile lililofanyika, jambo hili ambaye Bwana ametujulisha. Amen. Aha.
17.
17.
Walipomwona wakatoa habari walioambiwa juu ya huyo mtoto. 18. Wote waliosikia wakastaajabu kwa hayo walioambiwa na wachungaji.
Bwana asifiwe.
Amen.
Walipomwona wakatoa habari walioambiwa juu ya huyo mtoto. Wote waliosikia wakastaajabu kwa hayo walioambiwa na wachungaji. Haleluya. Yaani walipofika wakamwona mtoto, walitoa habari lile ambayo walipewa na malaika. Haleluya. Hawakuondoa na hawakuongezea. Haleluya. Sijui ni mara ngapi wewe unapata ujumbe na unaongezea zako. Haleluya. Sijui wakati mara ngapi wewe unapata ujumbe na unaondoa ndoa ili ikaweze kufurahisha moyo wako, ili ikaweze kufurahisha masikio ya wale ambao wataisikia. Haleluya. Neno la Bwana sio la kufurahisha. Amen. Haleluya. Hebu salimia mwenzako mwambie neno la Bwana sio ya kufurahisha, sio ya kuentertain. Neno la Bwana ni la kukanya, neno la Bwana ni la kufundisha, neno la Bwana ni la kurekebisha. Haleluya. Hawa wachungaji walipofika walitoa habari exactly vile malaika aliwaambia. Amen. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako usitoe na usiongeze. Haleluya. Aha. 19.
Lakini Mariamu akayaweka maneno hayo yote akiyafikiri moyoni mwake.
Lakini Mariamu akayaweka maneno hayo yote akiyafikiri moyoni mwake. Haleluya.
Amen.
Mariamu ambaye ni mama wa mtoto akaiweka ndani. Bwana asifiwe. Kile gift ambacho tumetoka kuongelelea asubuhi, wakati ambacho unaidiscover, anza kutafakari ndani ya moyo wako. Unajua kuna wakati ambapo tunaenda tukitangazia watu, tunaenda tukitangazia watu, na kumbe mwenye unamwambia ni adui wako nambari moja. Mwenye unamwambia ni mtu ambaye hata hana uhusiano wote na hiyo gift yako, hata haitambui. Anaanza kuikatakata, anaanza kuikatakata mpaka anaimaliza. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Lakini Mariamu akawa anaitafakari moyoni mwake kwa sababu anataka kujua jinsi ambavyo atailea, jinsi ambayo ataitunza, jinsi ambayo ataizingira, jinsi ambayo atailinda. Sijui ni mara ngapi wewe umetunza wokovu wako. Haleluya. Amen. Tumeokoka ndio, lakini wokovu wetu hatuutunzi. Amen. Tuko na vipawa, lakini vipawa vyetu havituvitunzi. Ndipo tunapatikana kwa mambo ambayo hayafai, mpaka kipawa na wokovu inachafuka. Praise the Lord. Hallelujah. Anza kujifunza kutunza wokovu wako. Amen. Anza kujifunza kutunza kipawa ambacho Mungu ameweka ndani yako. Haiko tu hapo for decoration. Hallelujah. Sio necklace. Hebu salimia mwenzako kumwambia sio necklace na sio earring. Hallelujah. Kipawa ambacho Mungu ameweka ndani yako sio necklace na sio earring. Iko na kazi. Hallelujah. Na lazima tuitunze, tuilinde mpaka tukaweze kufikia makusudio ya Mungu katika hiyo kipawa, makusudio ya Mungu katika wokovu wetu. Hallelujah. Aha, verse 20.
20. Wale wachungaji wakarudi
Wale wachungaji wakarudi
huku wakimtukuza Mungu na kumsifu
huko wakimtukuza Mungu na kumsifu.
kwa mambo yote waliyosikia na kuyaona kama walivyoambiwa.
Haleluya. Wakarudi zao baada ya kushuhudia, wakimtukuza Mungu, wakimshangilia, wakimsifu kwa yale ambayo wameyaona, ya kwamba ni exactly vile ambavyo waliambiwa na malaika. Haleluya. Na waliporudi hivyo, maandiko inasema ya kwamba walirudi katika malisho yao. Amen. Ukisoma hiyo maandiko vizuri kuendelea, unafika mahali ambapo naambiwa ya kwamba hata Herode aliposikia akatumana, akasema, nendeni mkamuone, na mkimuona mrudi muniambie, nami niende nisujudie. Lakini maandiko inasema walirudi kwa njia nyingine, hawakuenda kwa hiyo njia. Haleluya! Wacha nikuambie siku ya leo, niko na ujumbe moja tu, Bwana atakupigania. Mahali adui wanakungojea, wamekuwekea mtego ili wakaweze kumaliza maono yako. Herode alitaka kuua maono, Herode alitaka kuua uhai, Herode alitaka kuua ufalme, lakini Mungu alipigania huyu mwana. Haleluya! Hata wewe Mungu anaenda kukupigania. Mahali maadui wanapanga na wamengojea ripoti ili wakukate miguu, hawatafaulu. Mahali ambapo wamengojea wamalize biashara yako, hawatafaulu. Huyu Herode ambaye anapigana na maisha yako hataweza kupata ripoti, kwa sababu wa Mungu akageuza ujumbe. Haleluya! Imagine Mungu aligeuza ujumbe. Mungu alihakikisha wale ambaye alikuwa anawaongojea wameelekea njia tofauti. Hata wewe maadui zako hawatapata ripoti, hawatapata ripoti, hawatapata ripoti. Walisema hutaendelea, wanangojea ripoti ya mwisho ndiposa wakumalizie. Leo niko hapa kukuambia hiyo ripoti hawatapata. Mungu atabadilisha njia, Mungu atabadilisha njia, kwa sababu maandiko inasema yeye anatengeneza njia hata pasipo na njia. Wale ambao ni destiny shapers yako, wale ambao ni destiny helpers wako, hawatarudia njia ya maadui yako, hawatapitia mahali maadui wako wako, watapitia njia tofauti mpaka wakufikie na ujumbe. Haleluya, amen.
Haleluya. Yale ambaye ni yako yatabaki kuwa yako. Haleluya. Yale ambaye ni ya kwako yatabaki kuwa ya kwako. Hujapata kenye nimesema. Kile ambacho ni ya kwako itabaki kuwa ya kwako. Amen. Unajua kuna watu ambapo walikuwa wasaidike last year, lakini walikosa kusaidika kwa sababu destiny helper alipita njia ya adui. Na alipofika kwa adui, adui akamwambia wachana na huyo, huyo ni mogoroki, asaidikangi. Haleluya. Sijui ni mara ngapi watu wameambia watu kukuhusu kinyume, wakamwambia kwamba wewe usaidikangi, wewe hata hakuna kitu, wewe ni mkebe tupu, hata akili ya ukuangi naye. Haleluya. Amen. Lakini siku ya leo, sema siku ya leo, sema siku ya leo, sema siku ya leo, my destiny helper hawatapita njia ya maadui zangu. My destiny shapers hawatapita njia ya maadui zangu. Mimi nitabaki mahali ninamngojea Bwana, na destiny shaper atanifikia mahali nilipo katika jina la Yesu. Kuna watu Mungu aliwatuma wakusaidie kibiashara, kuna watu Mungu aliwatuma wakusaidie kikazi, kuna watu Mungu aliwatuma wakusaidie kifedha, lakini mara moja tu walikutana na maadui zako. Haya, siku ya leo tunabadilisha njia. Sema ninabadilisha njia. Sema ninatengeneza njia ya my destiny helpers, wanaokuja kunisaidia kifedha, wanaokuja kunisaidia kikazi, wanaokuja kunisaidia kibiashara. Ninatengeneza njia ambayo maadui hawatapitia, ambayo maadui hawataona, katika jina la Yesu. Wapi shangwe na vigelegele? Haleluya. Watu wengi wameumia, watu wengi wameteseka, si ati kwa sababu hakukuwa na msaada, kulikuwa na msaada, lakini ikapitia kwa njia ya adui. Maandiko inasema ya kwamba na Danieli, ulipoanza kuomba siku ya kwanza, ujue majibu yako yalipeanwa, lakini nilizuiliwa katika ulimwengu wa kiroho na wafalme wa Pasha kwa siku ingine 21. Lakini asante kwa sababu umeendelea kuomba, ndiposa nimekufikia leo. Danieli alianza kuomba siku ya kwanza, majibu ikapatikana, lakini siku ya pili haijafika, ya tatu haijafika, ya nne haijafika, ya tano haijafika, mpaka siku ya 21 ndio malaika alifika akihemahema. Asante sana Danieli kwa kuendelea kuomba. Ile siku ya kwanza ambayo ulianza kuomba, majibu yako nilipewa, lakini hapa juu nilizuiliwa na wafalme wa Pasha na wafalme wa ulimwengu wa giza nisikufikie. Lakini asante kwa kuendelea kuomba kwa hizo siku zote, ndiposa nimeweza kupenya. Kuna watu ambaye baraka zao zimezuiliwa, walipoanza kuomba last year ziliachiliwa, lakini zimezuiliwa na maadui, zimezuiliwa na wafalme wa Pasha, zimezuiliwa na wafalme wa ulimwengu wa giza. Lakini leo lazima malaika apenye. Sema lazima malaika apenye. Sema lazima malaika apenye. Hey! Haleluya. Wafalme wa Pasha na wafalme wa ulimwengu wa giza ambaye tunazungumzia kwa Biblia ni maadui zako. Wale ambao walisema hutaendelea, wale ambao walisema kwa uchawi, walienda kwa uchawi wakasema ya kwamba hautaolewa, wakaenda kwa uchawi wakasema hii biashara yako haitaenda popote. Siku ya leo hiyo biashara inaenda mahali, hiyo biashara inaenda mahali, hiyo biashara inaenda mahali, hiyo biashara inaenda mahali, hiyo kazi inaimarika, hiyo kazi inanawiri, hiyo kazi inainuka. Pokea neema, pokea kupenya, pokea kufaulu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. It was not a joke. Unajua malaika kuzuiliwa.
Days. Si mchezo. Amen. Msalimie mwenzako, mwambie acha mchezo. Yeah? Na uache kuregarega. Kama umeamua kuokoka, amua. Haleluya. Kama umeamua kumtumikia Mungu, amua. Kwa sababu si mchezo na Mungu hana shida, anaachilianga the first day. Imagine the first day. Lakini bidii ya Danieli ndio ilisababisha imfikie. Hiyo inakufundisha nini? Ya kwamba Mungu hana shida na Mungu anaachilianga. Na kuna baraka zako nyingi Mungu ameachilia. Lakini kwa sababu umekosa bidii imezuiliwa. Haleluya. Kwa sababu umekosa bidii imefanya nini? Pokea bidii katika jina la Yesu. Pokea neema ya bidii. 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 Hey! Hallelujah. May you succeed in Jesus' name. May you prosper in Jesus' name. Hallelujah. May you become more than a conqueror in Jesus' name. May you become the head and not the tail in Jesus' name. Hallelujah. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Praise and worship. Praise and worship haraka haraka. Hallelujah. Nyimbo mbili za worship, nyimbo mbili za sifa, na ni nyimbo ambaye tunazielewa. Haleluya! Msianze kutufundisha nyimbo mpya. Sasa hizi tunataka kusikia kutoka kwa Mungu. Haleluya! Amen. Amen. Amen.